Tunaonya kama wanachama, tunawaonya kama sisi chama hiki ni mali yao. Kachagueni mtu kwa sera zake, kwa ajenda zake, kwa mipango yake, kwa mikakati yake, sio mkachague fedha. Nazungumza na wapiga kura, wajumbe wa mkutano mkuu. Chama hiki hakipo kusindikiza kwenye uchaguzi, lengo lake kichukue dola, na ndio kusudi la Chadema. Nimwite Kamanda Mbowe, ndivyo tulivyokuwa tunamuita, alikuwa ni kamanda, lakini tunaona mabadiliko. Kamanda ambaye nyimbo zilikuwa zinaimbwa atuguse, tunaona mabadiliko. Wana Mbeya, wananchi na Watanzania na wanachama wameona mabadiliko ya mwenyekiti aliyopo, naye ni Mbowe. Amebadilika matendo yake, amebadilika kauli yake, amebadilika misimamo yake. Na kwa kuwa amebadilika, wananchi na wanachama kwa ujumla wao wanawataka wapiga kura mkatuchagulie, na tunahitaji mabadiliko ndani ya chama chetu, kwa sababu tunahitaji mabadiliko ya nchi. Tumeona tuanze ndani mabadiliko ya chama, tumpate kamanda wa kukiongoza hiki chama tena, tumpate kamanda atakayetutoa hapa na kutupeleka mahali tunapokusudia, kuliko wakati huu ambao naona tulikokuwa tunakusudia sasa tunaenda tunarudi shimoni. Kwa kuwa tunaona, tuna macho, tuna masikio, tumeamua ifuatavyo kwamba wanachama wa mkoa wa Mbeya, wapiga kura, tunawataka mkampigia kura, mkatuletee mtu tunayemwamini, tunayemuona ndiye anayefaa kwa sasa, kwa siasa za sasa, kwa majira ya sasa, kwa sababu hata vitabu vitakatifu vinasema kwa kila jambo kuna majira na kuna nyakati. Nyakati za Mbowe zimeisha, kibali cha Mbowe kimeisha. Kibali kikiisha, tukimpeleka pale tutakuwa tumejitakia matatizo. Sasa kibali kiko na Kamanda Antipas Lissu, Tundu Lissu. Wapiga kura wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, mkutano mkuu taifa, hii ni sauti ya wanambeya, hii ni sauti ya wanachama, hii ni sauti ya wananchi, hata wasio wanachama, wanaokichangia chama, wanaokipigania chama, wamesema mkimleta Mbowe kabakini na chama chenu, msitufuate na madaftari yenu, kabakini na chama chenu. Na sisi sauti hiyo kwa unyenyekevu mkubwa tunawatuma na tunaileta leo kupitia vyombo vya habari kwamba Wanatanzania, na niseme hata wana CCM wamesema Mbowe question mark, leteni mtu anaitwa Tundu Lissu ili nchi iweze kwenda mbele. Maana mpaka dakika hii hatujui mwelekeo wa uchaguzi wa 2025. Hatujui kama Chadema, kwa kuwa kumenyamaza, kuna subiri kamanda, kuna subiri kiongozi, kuna subiri. Katuchagulieni Tundu Lissu, ndio chaguo la watu, ndio chaguo la Wanachadema.
Mheshimiwa Tundu Lissu tunamwamini na anaaminiwa kwa sababu vipaumbele amevisema. Vivyo hivyo huu ukomo wa uongozi unatupasa, hicho ni kitu ambacho kinahitajika kwa sasa. Kwa kipindi kile kulikuwa tuna wanachama wachache na wapambanaji wachache. Sasa hivi tuna wapambanaji wengi. Hata yeye mwenyewe Mbowe shahidi anajua kuna wapambanaji zaidi yake yeye. Kwa nini anang'ang'ania hicho kiti kwamba yeye abaki kuwa mwenyekiti, wakati chama kimekuwa kwa kikubwa na kina wagombea wengi?
Tuna mashaka juu yake, lakini sisi tutaendelea kuwa na imani na Mheshimiwa Tundu Lissu, tunamhitaji kuwa mwenyekiti wa Chadema Taifa. Ndugu zangu waandishi wa habari, sisi kwa pamoja, kwa umoja wetu na Watanzania, yamezungumzwa mengi mambo ya rushwa, sio ya bahati mbaya, ni ya kweli. Tunaomba hii sauti ya Watanzania, hii sauti ya wanambeya mkoa wa Mbeya, hii sauti ambayo inawataka wajumbe wa mkutano mkuu watuletee Mheshimiwa Tundu Lissu na Mheshimiwa John Heche, tunaomba mkaifikishe kama ipasavyo. Vivyo hivyo tunaendelea kuwa na imani na Tundu Lissu kwa sababu ya kauli mbili. Mheshimiwa Tundu Lissu ameongea wazi. Sasa kwa kunafanyika, kulikuwa kuna mpango wa kuweza kumdondoshea jumba bovu. Kwa kuwa yeye amekataa kupokea hela na rushwa ambayo Wenje alikwenda na mtoto wa Samia ni ambaye Abduli akaikataa hiyo rushwa Tundu Lissu. Sasa wakaamua kumdondoshea jumba bovu, wakapanga mikakati. Moja ni kuhakikisha asiwepo kwenye nafasi yoyote kwenye ngazi ya taifa. Mbili ni kuhakikisha wanamfutia wanachama. Ndio huo mpango ambao walikuwa wameupanga. Sasa sisi tumeshaligundua hilo. Tundu Lissu kwa gharama yoyote, iwe mtu kufa au kuwa hai, tutamlinda wenyewe kwa kila hali. Sisi wa Tanzania tutamlinda Tundu Lissu na wagombea wote ambao tuna imani nao, akiwemo John Heche, akiwemo Godbless Lema na wengine wote ambao wako mstari wa mbele kuikataa rushwa, tutawalinda kwa gharama yoyote.
Kiukweli kabisa tunasema baba amevujisha siri ya ndani. Kama baba amevujisha siri ya ndani, basi hiyo nyumba ikiwa kama ni mtoto una haki ya kuhama na kwenda kutafuta baba mwingine. Tulikuwa tunajiuliza tunapata wapi ujasiri wa kuuawa, wa kufilisiwa, wa kutiwa vilema. Kumbe baba alikuwa anatoa siri, vizia mtoto wangu chochoroni, piga ua, mimi ndakaa kimya. Sasa tunasema hapo tumechoka, tunamtaka baba mwingine ambaye tunakwenda kuhamia, ambaye ni Tundu Lissu. Tumechoka Mbowe, tulia, pumzika baba, umeshaungana kule, sisi tuache. Tunamhitaji Tundu Lissu. Enyi wapiga kura, kama mnatusikia, baadhi ya viungo vya wanambeya wanamtaka Tundu Lissu na John Heche. Hiyo imekwisha.
Kwa nini Tundu Lissu? Tundu Lissu pekee ndiyo ambaye ninamuona atakuwa kichwa katika utawala huu unaokuja. Chadema hii toka ilipoanza huko nyuma sio nayoiona leo. Na ninataka kutoa usia huu kwa viongozi wale wapiga kura kule taifa. Kuna viongozi wanajisahaulisha, hususan wa mkoa wa Mbeya, wanaenda na mawazo yao, lakini huku chini hatujaona wanachokifanya. Na ninasema hivi, nyie ni wawakilishi tu, mpeni Lissu, ndio kiongozi pekee anayeweza kukomboa taifa hili. Mbowe apumzike. Na ninasema hivi, nina uchungu moyoni, hii Chadema iliyopo sasa hivi, huku kwenye majimbo, kila mtu kwenye jimbo lake tunajuana, huyu yuko huko kwa Mbowe, huyu yuko kwa Lissu. Lakini hawa ambao wanatutishia wanasema hivi, tukipita hampati viti maalum, tukipita sisi wa kwa Mbowe tutaona hivyo viti maalum mtakavyovikuta. Kweli Chadema hii ya sasa hivi ndivyo ilivyo, kwamba ukimpenda Mbowe basi na kiti maalum umeandaliwa kama ni udiwani au ubunge? Ninawahoji nyie wajumbe mnaongea haya, hususan kambi ya Mbowe. Tunatishiwa kwamba wewe ukiwa upande wa Lissu viti maalum vitakapokuja jina lako halitapitishwa. Tunasema hivi, hii sio Chadema tunayohitaji. Mimi najua hapo nyuma diwani akipita, rafiki yangu hata mmoja, tulikuwa tunaambulia hata kiti kimoja katika jimbo zima. Akipita tunajua wote tumepita, lakini hii ya sasa hivi inanitishia. Sasa kwa kuwa haya najua yatakwenda kuisha, akipita Tundu Lissu sidhani kama haya mambo yatakuwepo. Ninawasihi wapiga kura hususan wa mkoa wa Mbeya, nyie binafsi ndio mnamuona Mbowe, lakini huku jopo la watu wanamuona Lissu ndio anaweza. Asanteni.
Sitakuwa na mambo mengi zaidi ya kutumwa na wananchi wanachama kutoka kata ya Karobe. Wamenituma, wamesema ukatusamee huko unakoenda, kama endapo waandishi wa habari watakuja. Wanasema wao wanamtaka Tundu Lissu, wanasema wao wanamtaka John Heche, sio vinginevyo. Pia wamenituma wamesema hivi, utusamee, mwambie huyo mwenyekiti wa kanda Joseph Mbilinyi mheshimiwa kwamba sisi tunamtaka ni nani? John Heche na Tundu Lissu.
Mimi namtaka Lissu, sipepesi macho, namtaka Lissu. Wapiga kura wanaoenda kupiga kura tuliowatuma Huku Mbeya. Yaani ninamtaja Sugu. Sugu akampigie kura Lissu. Akimpigia Mbowe atafanya kazi peke yake. Na akumbuke kuwa hataweza kupita kwenye uchaguzi anaotaka kwenda kugombea kwa vile tulivyopitia serikali za mtaa. Akamchague Lissu, ndio tunayemtaka. Ndio maana tunasema hivi, wao ni viongozi, wangetuita kwanza wanachama chini, tunataka nani, tuwatume, tunataka nani. Tunapoweka mbele tunawatuma, ni viongozi wetu tunawatuma. Sasa wanapojitakia wenyewe madaraka yao, wao wamepata madaraka, wanataka wenyewe kitu kufanya bila kutushirikisha sisi wanachama. Hicho kitu hatutaki. Sisi wangetuitishia kikao, tuwaambie kwamba sisi tunamtaka Lissu. Mbowe saizi amechoka. Kwa sababu kwenye serikali za mtaa amefika hapa Kabwe anatuambia tukipata viti 20 vinatosha. Hiki kitu kinaniuma sana.
Shari, Tundu Lissu moto! Tundu Lissu moto! Tundu Lissu moto! Tundu Lissu moto! John Heche moto! John Heche moto!